Jambo. Sasa nimewaleteni pipi hizi. Nataka kila mmoja apate.
Utasambazia kokomoko.
Sawa, wagawie na wenzio na simu. Sasa watoto wangu wazuri, leo anakuja afisa elimu, nitaingia naye huko, anahitaji kunifanyia assessment. Kwa hiyo nitawafundisha topic ambayo nishawahi kuwafundisha. Naomba mnijibu kwa kishindo.
Lazima tutie fora.
Mkifanya hivyo mtanifurahisha. Kaeni, kaeni, kaeni. Kaeni chini. Kaeni chini. Wanafunzi mnayemuona mbele yenu ni afisa elimu wilaya. Sijui mnamuona? Yes, afisa lazima apendeze. So, afisa, mimi huwa nawafundisha history.
Okay. Fundisha.
Sawa, nashukuru. So, Trans-Sahara Trade ilifanyika mwaka gani?
1999.
Wewe. Okay. Trans-Sahara Trade ilianzia wapi?
Aga Khan pale Mzizima.
Oh my God.
Wile. Ana mzaha huyu. Anyway, Trans-Sahara Trade ilifanyika kuanzia wapi hadi wapi?
Vingunguti paka Gongo la Mboto Machimbo.
Yesu! Trans-Sahara Trade Gongo la Mboto. Watoto ni vile tu wamejizoea sana hawa. Ila wanajua. Anyway, sasa kwenye hii topic kulikuwa kuna participant kama vile Ghana, Mali. Kwa ina maana hata kwenye kitabu ukiwa unasoma mule Nasibu utawaona.
Siku hizi sioni, naishia kuwa like Insta.
Oh my God.
Watu kwenye Trans-Sahara Trade unawaona Insta. Jamaa. Kirungi, wewe unakumbuka kuhusu hii topic?
Nishasahau hizo zama, hizo zama.
Si nimewafundisha tu hii topic juzi jamani. Mara hii mmesahau.
Ni kwamba tumeumbwa kusahau.
Mnafanya makusudi. We Bernard, mimi naongea wewe umelala.
Silali, silali, silali.
Amka. Nyie.
Basi basi basi. Lakini mbona kama hawakuelewi hiyo?
Wananielewa hao watoto, wana makusudi tu afisa.
Okay.
Hey.
Kwanza wafundishwi.
Mimi wasiwafundishi. Isiaka, mimi wasiwafundishi.
Tanisamee kama ninakosea kusema.
Kuweni wa kweli nyie watoto. Afisa, mimi wanawafundisha hawa sana.
Ni uongo sio sawa.
Jamani nyie watoto.
Sawa. Ukiachilia ila kutokufundishwa, ni changamoto nyingine ipi ambayo mnapitia hapa shuleni?
Ni madarasa kusomea ndo kujenga.
Sawa. Hayo serikali atayafanyia kazi. Lakini nje ya hizi kesi za Mwalimu Kifimbo kutongoza tongoza wanafunzi hizi, ni kitu gani kingine ambacho hamkipendi kutoka kwake huyu Mwalimu Kifimbo?
Vipigo manyanyaso kila siku.
Sawa. Naomba tuende ofisini. Kwa nini watoto?
Bye bye bye.
Sawa.
Nyie watoto ndio mlikuwa mnajibu vitu gani hivyo? Mnanikomoa mimi?
Dawa ya moto ni moto.
Ngoja afisa elimu aondoke. Mtanyooka. Labda niondoke mimi. Mnacheka nini?
Imefika tamati, tulisubiri kitambo.
Mlisubiri nifukuzwe kazi?
Oh, mwaka utashinda.
Labda sio mimi Mwalimu Kifimbo. Mnanichomesha kwa afisa elimu.
Leo samaki kanasa kwenye chambo.
Sawa, nitawaonesha mimi ni nani. Mwalimu Peter, hivi watoto kweli ni wakunifanyia mimi hivi? Mimi
Umepanic, umepanic. Relax.
Sijapaniki.
Pumzika kwenye kiti kibidi, pata drinks, relax.
No, kweli kesi ya kutongoza mwanafunzi kweli mimi?
Uchizi umekuanza lini? Au umefuata mambo ya mjini?
Ndo na wewe ushangae mwalimu. Yaani hao watoto ni waongo afisa.
Sawa. Sasa mimi nakusimamisha kazi kuanzia leo tarehe 31 mwezi wa 12 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6, na ninapokuambia saa hizi uje wilayani kuchukua barua yako.
Afisa.
No excuse.
Funga virago, your job is done.
And I'm very serious.
Na tunavyoondoka hapa tunaondoka wote. Sawa?
Sawa afisa.
Huko usiende. Kwenda.
Nataka nichukue deli langu la visheti.
Aya, chukua.
Afisa, naomba niwaage nani watazamaji wangu.
Aya, wage, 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 wage. Twende, twende. Twende, twende.